Lakini hatujaishia hapo. Sisi tunasema wakati tunapigania mabadiliko, tunashiriki uchaguzi tukiendelea kupigania mabadiliko. Sisi tunasema tumeweka mezani mambo 6 ambayo tunataka yafanyiwe kazi kwa wakati tuliokuwa nao sasa. Tunataka Tume Huru ya Uchaguzi ianze mchakato wa kutafuta makamishna kama sheria inavyosema. Sisi tumeachana na habari ya kuwa na tume ambayo ina wanasiasa ndani yake. Majuzi tumeona kwenye picha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2020 naye amechukua fomu. Amechukua fomu ya chama gani? Chama cha Mapinduzi. Hatutaki wanasiasa kwenye tume ya uchaguzi. Tunataka makamishna wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wachaguliwe kati ya Watanzania watakaoomba, Watanzania wasiofungamana na vyama vyovyote, Watanzania watakaotimiza wajibu wao bila kuwa na kadi mfukoni ya chama kimojawapo. Swala la pili, tunataka wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Tumeona wakurugenzi kadhaa wameenda kuchukua fomu. Wameenda kuchukua fomu kwa chama gani? CCM. Hawa wakurugenzi wengi wao ama tayari wana kadi za Chama cha Mapinduzi ama walikuwa wagombea wa nafasi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawawezi kuacha kupendelea Chama cha Mapinduzi. Wametumika kama mbeleko ya kukibeba Chama cha Mapinduzi kila wakati chaguzi zinapofika. Wamekuwa ni sehemu ya kuvuruga michakato ya uchaguzi kwa kuwapendelea dhahiri shahiri Chama cha Mapinduzi. Wao ndio wanaochelewesha kuwapisha mawakala wa upinzani, wao ndio wanaochelewesha kutoa barua za mawakala, wao ndio wanaokata wagombea na mengi mengineyo. Hatutaki kuona wakurugenzi wa halmashauri wakiwa wasimamizi wa uchaguzi. Sheria inasema wawe watumishi wa serikali, watumishi waandamizi, wachukue wengine wowote, lakini sio wakurugenzi wa halmashauri. Swala la tatu, tunataka kuona wagombea wetu wasikatwe kwa sababu ambazo hazina mashiko. Katiba inasema sababu ambazo zinamnyima mtu kuwa mgombea wa ubunge au udiwani, na sababu zinajulikana: uraia, umri, asiwe ameshtakiwa kwa kesi ya jinai. Sababu ni chache. Lakini kinachoendelea sasa hivi, mtu amekosea herufi ya jina lake anaenguliwa. Mtu amejaza fomu vizuri, wanaenda wanachezea fomu hizo, wanamwambia hatambui siku aliyozaliwa. Mtu amesahau kujaza nafasi ya jinsia, anaenguliwa. Hawa wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi wameajiriwa kwa kodi zetu. Ni wajibu wao kukagua fomu ya mgombea na kuhakikisha imejazwa vizuri, na kama amekosea afundishwe ili ijazwe vizuri. Hatutaki kuona wagombea wakienguliwa, na wanaoenguliwa ni wagombea wa upinzani tu. Mmewahi kusikia wagombea wa CCM wakienguliwa? Eti wao tu ndo wanajua kusoma na kuandika, sisi hatujui kusoma na kuandika. Ya kweli hayo? Jambo la nne, tunataka kuona mawakala wakitimiza wajibu wao bila kubugudhiwa. Imekuwa ni kawaida na mazoea kwa mawakala wa upinzani kubugudhiwa, kucheleweshwa kuapishwa, kucheleweshwa kupewa barua za utambulisho, kuondolewa vituoni, kunyimwa nafasi ya kuwakilisha vyama vyao na kusimamia vizuri mchakato wa uchaguzi. Na wanafanya hivyo kwa vile wanajua mawakala haya ni macho ya wananchi na watahoji pale wanapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Usumbufu usiokuwa wa lazima, usumbufu usiokuwa wa kichwa wala miguu. Tunataka mawakala waliotumwa na vyama waapishwe kwa wakati, wapewe barua zao kwa wakati, Wapewe ruhusa ya kuingia vituoni kwa wakati. Mawakala wa upinzani wawakilishe vyama vyao bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Lakini sio hivyo tu. Swala la tano, chaguzi zetu hizi 2020, 2024 tumekutana na kura feki mitaani. Wazee wangu mlioko hapa, nchi hii imefanya chaguzi nyingi, lakini tulikuwa hatujawahi kuona wingi wa kura feki ambao umezidi sasa. Kura feki, anayechapisha karatasi ya kura ni Tume ya Uchaguzi. Sisi tunaamini inapovuja karatasi ya kura imetoka wapi? Imetoka Tume ya Uchaguzi. Tunataka zisiwepo kura feki. Swala la mwisho, tumeona jinsi ambavyo jeshi, polisi, usalama wa taifa na wengine wote wanaojiita wao kazi yao ni kulinda amani wanavyoshiriki kuvuruga uchaguzi, wanavyoshiriki kukibeba Chama cha Mapinduzi, wanavyoshiriki kukandamiza upinzani kwenye chaguzi zetu. Tunawataka majeshi yabaki kwenye kazi zao za kikatiba na sio kuingilia uchaguzi, kuibeba na kukibeba Chama cha Mapinduzi. Kigoma safi! Tupo pamoja. Oktoba, Oktoba!